Hapa sehemu ya 9 tupo na Feta Madividi sehemu ya 9. Huyu hapa anatuwakilisha kutokea hapo Mafinga kama kawaida, muuzaji wa movie zote mpya za ukweli, movie za madiji wote. Bwana, movie zetu unajipatia hapo, zile season kali, season movie kali unapata zote. Miendelezo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, yani kila siku. Fika hapo hivi na kistano yako na diski yako upate vile vitu vya ukweli, vile vitu vya moto moto, pia na zile ambazo zijatafsiriwa zinapatikana. Mwite Feta Madividi kutokea hapo Mafinga, hapo Mafinga sokoni mkabala na mabucha, utaona bango kubwa ambalo limeandikwa Feta Madividi. Mtaalamu hapa Feta Madividi, namba zake za simu ni hizo hapo, unampigia popote pale ulipo na unajipatia huduma. Basi moja kwa moja katika sehemu ya 9, episode ya 9 hii hapa hivi ambayo inaitwa Bush Boy, ama ukipenda unaweza kuita Dare to Love Me, yani thubutu kunipenda. Sasa katika sehemu ya 9 tunaendelea, tumeshaangalia sehemu ya 8. Wow. Haya bana. Basi binti alitoa vyombo na baadaye anakuja kwenye friji anashangaa, "Hey, mbona friji haina chochote? Friji haina tupu. Hey, kwamba tu iko tuna maji." Anasema kwamba hana mtu ambaye anamjali eh. Basi kaweka hapo, hicho ni chakula ambacho labda basi jamaa baadaye atakitumia. Atatoa tu kwenye friji kisha atakipasha.
윤복아, 나 오늘
Yoniboka. Alafu leo kuna jambo jema limetokea mimi. Nataka je kumpatia umbea kwamba akapata kazi kwa yule mwanamke ambaye anaitwa Kamili, anakuta mwamba ndio hivyo tayari basi ameshalala. Unajua anaoma, kwa hiyo basi binti hakutaka kumbugdhi. Aliona haina haja kumwamsha.
윤복아, 나 너한테 멋진 스승이었단
Anasema Inbuka, kikweli siku ya leo basi ulichoniambia wakati ule basi kilinipatia moyo sana, kwamba kilinipatia ujasiri.
윤복이 네 덕분이야.
Na alijitetea kule ofisini. Kwa hiyo alimshukuru mwamba kwamba alichomwambia siku zile basi leo kilimpatia ujasiri. Akampima, homa sasa hivi imepungua kidogo.
참 잘생겨.
Anasema ila ni mzuri. Jamani.
내 앞에 두고.
Sasa nini ambacho nafikiria na kati mtu huyu anaumwa? Na mwaze maujinga gani? Binti anawaza maujinga tu anyway.
따뜻합니다, 스승님.
Jamaa anasema hapo kuna joto, kuna joto mwalimu. Kumbe kafunikwa. Sasa binti wakati anakusanya kusanya hizi document alikuta picha hapa. Kwenye picha kuna kidude ambacho alikuwa ameona ama kidani fulani. Sasa pamekucha asubuhi,
스승님,
anakurupuka kwa wenge. Binti pia alimwachia na ujumbe hapa
오빠 잘 잤어?
kwamba Yunbook, umelala salama?
냉 따뜻하게 데워 먹고 약도 꼭 챙겨 먹어.
Basi nimekuwekea uji kwenye friji, tafadhali utumie.
알았지?
스승님께 또다시 큰 은혜를 입었구나.
Jamaa anasema kikweli na deni kubwa sana kwa binti, kwa sababu binti kamjali. Tuje pona pile kwa Kamil. Anapita pitia binti
원아웃. 네.
kwamba alimletea mawazo kwamba anataka design vitu fulani fulani. Akaambia ni pigo la kwanza.
이제 그만 보조에서 빠져나와.
Pigo la kwanza. Anasema acha kuwa msaidizi wa kampuni ya Losi Fashion.
좋은 거니까.
Mimi nimekuajiri hapa kama mbunifu na wala sio kama msaidizi, sawa eh?
Nouveauté et harmonie.
Alimwongelesha Kifaransa.
때는 디자이너 너무 싫어하잖아.
Anasema anachukia wabunifu ambao ni kwamba hawaelewi. Na alimtamkia neno binti kama pigo la kwanza. Sasa pigo la kwanza haelewi
Beauté harmonie, 혁신과 조화, 까뮤 패션 철학의 고전적이면서도 새로운 거, 고상하면서도
kwamba Kameli ni mtu ambaye anapenda basi vitu vinavyopendeza kwenye macho, au labda anataka aone kijana wake anatengeneza vitu ambavyo basi labda vya tofauti kabisa.
않을 거예요. 뭐 이런. 근데
Na binti kapigwa pigo la kwanza ni kwamba wazo aliloleta limekataliwa, na akileta na wazo lingine baya, akipigwa pigo la pili, ambapo sasa kwamba akikataa wazo la pili, akija kuleta wazo la tatu likakataliwa, basi itakuwa ndio hivyo kazi ana. Kwa hiyo sasa ajitahidi kwamba awe mbunifu. Basi mwamba huyu hapo alimwambia binti nifuate, alimleta katika chumba hichi. Kwamba hivi vyote ni vya Kamili. Hapa kuna viatu vya kutosha mzee, vya gharama,
필요하면 애들 활용해서 양날의 칼 갈아봐요.
kuna mikufu. Alimwambia tumia upanga uliochongoka basi kama ikiwezekana.
와인 같은 여자라 달콤
Kwamba Kamili ni mwanamke ambaye yupo kama mvinyo, kwamba kuna muda basi anaweza kuwa mtamu na kuna muda anaweza akawa mchungu, yani akakutema. Kwa hiyo
남길 응원할게요.
kwanza binti apendeze, baadhi ya nguo ambazo basi zitakuwa hapa akiziona avae. Alafu pia natakiwa alete na mawazo ya kitofauti. Tuje hapo na pili. Mwamba anazidi kufuatilia, anashirikiana na polisi. Anayetafutwa ni mtu mmoja ambaye anaitwa Gamjoko, lakini kwa sasa pia anafuatilia issue ambayo ilitokea miaka 17 iliyopita, ajali ya moto.
다른 자료들은 어디 있습니까?
Nyaraka zingine ziko wapi? Aliulizia kuhusu dokumenti zingine. Ni dokumenti ambazo ziko hapa hapa ni kituo cha polisi, ni dokumenti za zamani sana.
어디 한번 찾아볼까?
Kwa hiyo anataka basi waangalie kwamba kama labda kuna chochote watapata. Baba yake alikuwa ni kiongozi katika kijiji ambacho kilichotokea, na hata mpaka sasa babu yake ni kiongozi, na hata yeye pia basi katika siku zijazo basi atakuwa kiongozi. Wakati binti basi anapambana, anapita sehemu mbalimbali ili kupata mawazo mapya, huku mwamba anapita pitia kuhusu kesi ya moto ambayo ilitokea miaka 17 iliyopita. Siku ambapo baba yake aliofariki, baba alikuwa na funguo fulani ya kufungulia store. Sasa hiyo funguo baadaye mzee alivyokutanika mwili wake ulivyochukuliwa, hiyo funguo haikupatikana. Na inashangaza sana kwamba hiyo funguo ni kama vile kuna mtu ambaye yuko nayo, kwa sababu jamaa aliona picha yuko hapo mjini kwa muda. Basi binti anazurura pita sehemu mbalimbali kwamba anaweza akapata idea mpya kabisa. Lazima awe mbunifu. Kama ni gauni atengeneze gauni ambalo basi lipo kipekee. Kama ni t-shirt pia hivyo hivyo, ni chochote kile ambacho basi atakibuni basi kiwe na utofauti. Haya, mwamba alichochona binti basi alikitoka kwenye friji na sasa alijipasha namna hiyo. Binti kazi inaendelea, lakini pia kula lazima kula lazima hiyo. Kuna kitu ambacho nataka abuni.
Basi siku iliyofuata alikuja kumuonyesha Kamel baadhi ya vitu.
자기 빼게 된다?
Aliambiwa pigo la pili
고전적인
kwamba binti anataka design pochi pamoja na gauni fulani.
발상이 나쁘진
Sasa ni vitu ambavyo vinafanana na vitu ambavyo basi vilishatengenezwa na vitu ambavyo vipo.
하지 않니?
Kwa hiyo ni pigo la pili kwamba wazo lake limekataliwa. Hii ni mara ya pili. Sasa bado pigo la tatu. Kama pigo la tatu akiambiwa kwamba pigo la tatu kwamba atakuwa na kazi. Kwa hiyo binti bado amebuma. Bado imekuwa shughuli. Lazima alete wazo la kitofauti kwamba anataka labda atengeneze gauni la namna hii lenye vidude hivi hivyo, yani leo la tofauti. Tuachana kule tuje pana pili. Basi katika sehemu hii kama unavyoona hapo kuna vitu vya kale. Hivi ni vitu vya kale vilivyotengenezwa zamani enzi hizo katika karne zilizopita. Vilitengenezwa na madini. Huyu ni mwamba ambaye anaitwa Junho. Kama tunavyojua ni mtu ambaye ana mgahawa wake hapa mjini. Mgahawa unaitwa Songsani. Anyway,
야, 이거 방문객이 어마어마한데요. 이들 좀
ase kulikuwa na wageni wa kutosha.
시간이 걸려.
Sasa huku anapitia video ambayo ilirekodiwa zamani sana miaka 17 iliyopita. Kwamba siku ambayo baba yake alipoteza maisha kijana huyu ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya utalii. Kwa sababu kule kijijini basi kunakuwa na siku maalum ambapo wageni wanaenda na wanatozwa ushuru kwamba wanaenda basi kutalii. Kwa hiyo siku hiyo basi ilikuwa ni siku ya wageni na kulikuwa na wageni wa kutosha, na ghafla ndo moto basi ulitokea, na baadaye ndo mzee wake akakutanika katika eneo la moto, ama sema moto basi ulipowaka ilikuwa ni katika nyumba fulani.
이제 그만 로시 패션 보조에서 빠져나와.
Sasa binti amechoka mpaka basi, nakumbuka alivyoambiwa
데려온 거니까.
까미유 와인
kwamba aache kujiona kama yeye bado ni msaidizi kwenye ile kampuni iliyotokea, kwamba amechukuliwa kama mbunifu.
부디 말
Na nakumbuka alivyoambiwa na yule mwamba kwamba kama ile ni kama wine, kwamba kuna muda anakuwa mtamu kabisa na kuna muda ndo kama hivyo anaweza kuwa mchungu.
응원할게요.
되면 진짜 끝인데.
Kwa hiyo binti kabakiza pigo la mwisho ama wazo la mwisho, pia likakataliwa hilo wazo la mwisho. Ehe, hatutakuwa na msaada naye, kwamba kazi atakuwa na
윤복인 좀 괜찮나? 일하느라 챙기지도 못했네.
hivi. Niboko anajisikia vizuri kweli, kwa sababu hata sijamwangalia kwa sababu busy wa kazi. Pia binti alikumbuka picha ambayo alikuwa ameiona kwa Yunbok. Picha ambayo kwenye hiyo picha basi kuna kidani fulani.
어딨더라?
Anasema sasa ni kagapi? Kuna picha ambayo anaitafuta, picha zamani sana. Kwamba kwenye ile picha ambayo alikuwa ameiona kule kwenye book, kwenye ile picha basi kulikuwa na kidani ambacho alishakionaga zamani sana. Sasa kaja kuangalia kwamba alikiona wapi. Ilikuwa ni siku ambayo naye pia alikuwa ameenda kutembelea basi katika kijiji kile ambacho nakiita Songsani zamani sana, kabla hata ya baba yake na bwana mdogo kupoteza maisha. Mzee alikuwa na kidani fulani ambapo ni kidani ambacho basi kilikuwa na viurembo vingi sana. Pia ilikuwa ni funguo. Funguo basi ya kufungulia store fulani. Store ambayo ilikuwa inahifadhiwa vitu vya thamani. Mpaka leo hiyo store ipo. Kwa alipenda funguo hii ambayo ilikuwa na vidude hivi. Kwa anakumbuka vizuri sana.
이거야.
Anasema ndio hii. Basi binti akaamua kuichora. Kapata wazo. Baada ya kumaliza alileta idea. Amechora vitu vingi vingi tu. Mikoba, magauni ambayo basi yana viurembo. Leo vipi? Leo kuna pigo la tatu. Kama pigo la tatu maana kwamba atakuwa ndo kama hivyo ana kazi.
아! 네.
양반들의 열쇠패라는 건데요.
Anasema hapo ilikuwa inaitwa Aerial Supply enzi hizo, kwamba walikuwa wanatumia watu mashuhuri kipindi hicho, na ilikuwa basi ni funguo ambazo zinabebwa,
그래서 결혼 예물로 주고받았대요. 아, 요즘 사람들 간편한 썸을 선호하잖아요.
zilikuwa zikitumika enzi hizo, kwamba kwa kipindi hicho vilikuwa ni vidude ambavyo basi mtu unavaa ili kuvutia. Kwamba zamani unajua watu walikuwa wanapendana kwa vitu vidogo vidogo tu, tofauti na sasa hivi mtu unapendwa pesa, yani pesa tu pesa tu.
컨셉으로.
매너 같네.
Mapenzi ya kweli ni madogo sana ukilinganisha na mapenzi ya uongo ni makubwa mno.
네!
Kwa hiyo binti alitoa maelezo, basi kiukweli akawa amekubalika. Tuje hapa na pili.
영광입니다.
Basi ni heshima kubwa sana kukutana na mbunifu maarufu sana kwenye dunia hii.
제일 유명한 디자이너 모시게 돼서
쓸 때보다 얼굴 좋아졌네.
Anasema kiukweli basi naona unapendeza sana wakati ule.
네가 보내준 흑백 덕분에.
그럼 내가 원하는 대로는 어디든.
Mama alikutana na huyu hapa ambaye ni waziri wa utamaduni. Hapa ni kwenye mgahawa huu. Huu ni mgahawa tu amekutana hapa na huyu bwana mdogo ambaye yuko hapo, yeye ni mhudumu na yeye ndo mgahawa wake. Mgahawa anauita Sungsane. Jamaa anawasikiliza tu.
농담도 잘해.
어? 내가?
Basi mtu hapo alimwahidi mama kwamba anaweza kumfanyia mpango basi akafanya show popote pale. So mama anataka andae tamasha basi la mitindo, na anatamani kwanza kufanyia ilo tamasha basi kwenye kijiji cha Sungsane.
척한 곳에서 내 쇼를 하라. 나 까미유야.
Anasema mimi hapo ni Kamel.
쇼 아니면 취급
Sababu mtu hapo anadai kwamba atamfanyia mpango mama hata afanye hiyo fashion ama ilo tamasha hata Ikulu.
없는 곳.
Anasema mimi nataka basi nifanyie show yangu kwenye sehemu ambapo hapajawahi kuonekana.
아니,
Yaani sehemu ambapo basi watu hawapajui sana.
한 번도 노출 안 된 데가 어디?
Anasema hivi, kwani kuna sehemu kama hiyo katika karne ya 21?
설마 원하는 데가 거기야?
Labda kwamba unataka ufanyie show yako kwenye ile sehemu? Asema ndio.
성산마을은 안 돼.
Hapana, sio kwenye kijiji cha Sungsane. Kama mama anataka afanye hiyo show yake kwenye kijiji cha Sungsane.
난 여기 아니면
나도 해주고 싶지.
Anasema kikweli mimi pia ningependa kusaidia, lakini shida ni Mr. Shin, kiongozi wa kijiji kile, kwamba anakithamini sana kile kijiji.
그 마을을 그렇게. 아니, 그 마음을 아무도 못 꺾을걸?
Ni kijiji ambacho basi kuna vingi ambavyo wengi hawavijui kuhusu, yani kuna vingi ambavyo havifahamiki kwenye kile kijiji, kwa sababu wengi wanaenda tu pale kutembelea na kutoka, ila mama anataka aende basi akafanye pale show, na kwamba akienda pale kufanya tamasha lake hilo, maana ni kwamba kuna vingi ambavyo basi yani wengi watapaona pale vizuri. Turudi huku kijijini ambapo anapaita Sungsane. Mzee ametulia, basi ghafla akaletoa chakula. Huyu ni mfanyakazi katika boma hii, na huyu ndio ule mwamba ambaye mara mwisho jamaa alimleta kijijini na
아이고 허리야. 면 문 앞에.
잠깐.
akampatia maagizo mwanamke kwamba amwangalie bwana huyu hapa, kwa sababu maisha yake yalikuwa hatarini, kwamba alikuwa anawindwa.
왜요?
Sasa nini, ameletewa chakula, akauliza kama chakula ndio hichi tu, kuna kitu ambacho hajaona.
이게 답니까?
Kwa hiyo kauliza labda kama kuna kingine vinaletwa.
난 고기 없이
Anasema mimi sijawahi kulaga chakula ambacho kina nyama, siwezi kabisa. Ala, kwamba anataka nyama, eti nyama hakuna.
진짜 꺼주는 사람한테 반찬 투정이 웬 말이래요?
Hivyo uko serious kweli? Kwamba unalalamika kuhusu chakula na kati mimi ninachofanya tu basi ni kama tunafanya msaada.
하지 말고.
Nataka chukue. Mzee mbabe huyu. Yuko hapa ni sehemu salama ambayo Yunboka anaamini kwamba atakaa hapa bila maisha yake basi kuwa hatarini kwa sababu anawindwa.
아니. 아유. 가지고 챙긴 거구만.
Anasema unajua nimeandaa hicho chakula basi kwa sababu ya afya yako, yani mboga mboga na nini, lakini wakati mwingine nitajitahidi basi nikukaangie mayai, usijali.
끼니보다 달걀이라도.
잘 먹겠습니다.
Alishukuru kwa chakula. Mama anamhudumia tu mtu basi yani. Kwanza anamuogopa.
놀래라.
Ni mtu ambaye amfahamu, ameletwa tu na mtoto wa bosi.
완전 나쁘졌네.
Kwa sababu ni mfanyakazi wa miaka mingi sana katika nyumba hii.
먹어? 개.
Anasema nini? Eti hataki kula chakula bila nyama, pumbavu na uso wake kama dubu.
베개 누가 내가 도련님만 아니면 그냥 이걸.
Da. Yaani kama singekuwa bosi mdogo ningeshakupiga piga mangumi wewe. Da. Yobe. Nimeshamaliza kula. Yupo chapu sana. Mama alikimbia. Mtu huyu yuko hapa kwa sababu fulani. Unaona eh? Kwa mama anamhudumia tu yani. Kwanza haitaki fahamike kwamba huyu mtu yuko hapa, hata babu yake na Yunboku ni kwamba ajui.
우와.
Twende sambamba.
레전드 자린고비 김
Hii hapa ni sehemu ya 9. Episodi ya 10 inafuata katika sehemu ya 10 na kukaribisha katika sehemu ya 10.
주님과 함께하는 시간이
Episodi ya 9 panaishia.
경비를 서라고 시킨 대가리가 누구냐?
아니, 그분을 알면 내가 이 세상에 없지.
설마.
방구석에서 뭔 짓거리를 하는 거야?
어저께 어젯밤에 나 봤죠.
내가요? 윤복수련님이요?